La mashabiki wanawake uwanjani, kwamba nini kinapelekea hilo na wewe unalitathmini vipi? Karibu sana.
Kwanza ni kiri, Young Africans tunapata wivu tunapoona kiongozi mkubwa wa nchi anapongeza timu nyingine, anapongeza wadau wengine, na sisi hatupo kwenye hiyo foleni. Tunapata wivu kwa sababu hii ni jambo la maendeleo, na wivu mzuri kwenye maisha ni wivu wa maendeleo. Hatutakii kuwa na wivu wa kutaka kurudishana nyuma, tunataka tuwe na wivu wa kusukumana kwenda kwenye mafanikio zaidi. Tunatamani siku moja na sisi tuamke tumuone kipenzi chetu Rais Samia akisema hongera Young Africans kwa jambo hili na hili na hili, na tunamhakikishia mama yetu kipenzi tunakwenda kupambana kwenye kombe la shirikisho na inshallah itakuja siku na sisi mashabiki wa Young Africans tutapata hiyo tweet ya mama, tutapata hiyo post ya mama akitupongeza kwa balaa ambayo tutalifanya huko kubwa. Tukiri kiukweli, tunapata wivu kuona ndugu zetu wanapongezwa wao. Yaani kama kwenye familia mtoto mmoja akiwa anafaulu, zawadi zikija, baba akiwa anampa tu yule mmoja ambaye anafaulu, wale wengine kuna namna ambavyo mngetamani kuwa nyie kwenye ile nafasi. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu namna ambavyo anaonyesha yuko mstari wa mbele kwenye kufuatilia na kusupport michezo Tanzania, kwa sababu ukiangalia distance ya tukio linapoisha na posti yake, ina maana huyu mtu anakuwa yuko active, anafuatilia. Kwa hiyo mama bila shaka pengine alifuatilia pia mechi yetu ya Sudan, na nitumie fursa hii mama kumuomba radhi tulishindwa kumpa furaha ambayo alijiandaa kuipata. Inshallah wakati mwingine tutajiandaa na naamini ataburudika. Hili swali lako la pili la kuwepo na ongezeko kubwa la kina dada kuingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Naam.
Sasa nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa wadada ambao mimi binafsi na warate kama ndiyo alama ya mafanikio yote haya ya ongezeko la wanawake kwenye mpira. Ni alama kwa sababu mchezo wenyewe ulivyo, mchezo wa mpira wa miguu wenyewe ulivyo. Unajua hata FIFA sasa hivi wametumia nguvu kubwa sana kutengenezea heshima mechi za wanawake kwenye mashindano tofauti tofauti. Wameinvest a lot, wamejaribu kutengeneza sheria ngumu kwa sababu ya hivi vilabu vya kiume kusupport. Na tunaona kidunia tayari mabadiliko yanakuja. Sasa hivi mechi ya juzi ya El Clasico ya wanawake wa Real Madrid na FC Barcelona ndiyo mechi ambayo ilivunja rekodi kwa attendance ya watu wengi uwanjani, zaidi ya mashabiki 95,000 nafikiri walijaa kwa ajili ya kufuatilia ile mechi. Kwa maana yake ni kwamba tayari kidunia mwamko wa wanawake kwenye mpira umekuwa mkubwa, na Tanzania tumeanza kuona sasa mwamko umekuwa mkubwa. Watu kama kina dada yangu hapa Agi namuona ni watu ambao pengine hatujaweza kuwa appreciate hadharani, lakini wamefanya kazi kubwa sana sana kuwaonyesha wadada wengine kwamba unaweza kuwa shabiki wa timu ya mchezo wa mpira miguu na maisha yakawa kawaida. Yaani wamejitahidi kupambania haki yao na wakasimama front mpaka sasa hivi wengine wengi wanakuja wanafanya kama ambacho wanakifanya. Si jambo rahisi ndugu yangu, unavyomuona Agi.